Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Karibu mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, mfalme wa soka. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi ya kimichezo, lakini kubwa tuko hapa ndani ya uwanja wa New Amaan Stadium Zanzibar. Kwa nyuma kama unavyotizama maandishi yanayong'aa pale, huu ndio utambulisho wa uwanja huu na mfalme wa soka tumekita kambi hapa. Tuko na Friji Bovu, moja kati ya watangazaji bora kwa sasa kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu, kwa ajili ya kuchambua kile ambacho kimezungumzwa na kocha, lakini ubora makocha wote pande zote mbili na wachezaji waliowakilisha wachezaji wenzao kwenye press conference hapa, lakini kwa namna pia ambavyo Friji Bovu amewatizama hawa Stellenbosch ya Afrika ya Kusini, amewaonaje? Je, yaliyomo yamo? Simba kapata mchekea ama Simba kakutana na kiboko yake? Yote hapa Friji Bovu atakwenda kuyachambua. Karibu, unachotaka kufanya vile subscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini kisha gonga alama ya kengele. Bwana David, uko vizuri?
Bana, mimi niko salama.
Shwari kabisa.
Kwanza bana, mimi nashukuru Mungu kwa sababu wazee wangu hawa, wazee wa Simba bana, wamenipa wasaa huu wa kuja kuongea hapa michezo.
Sawa sawa.
Ukijaribu kuangalia huwezi kumuona mwandishi yoyote hapa.
Kabisa.
Ukijaribu kuangalia huwezi kuona channel yoyote ambayo inazungumza muda huu.
Kabisa, mapema waliondolewa.
Lakini Friji Bovu ameambiwa bwana, wewe unaweza ukaongea hapa muda wowote, unaweza ukafanya chochote kwa sababu umekuwa ukinyooka.
Sawa. Sawa sawa.
Umekuwa ukifanya vitu ambavyo vimenyooka. Kwa hiyo wazee wangu bana, wamenikaribisha hapa na ni wapi tu shout out, mzee wangu mmoja kutokea wapi bwana mzee ulisema? Tandika, mzee nani yule?
Tandika.
Mzee Kitogo.
Sawa sawa.
Kitogo ni maarufu, hawa ndo wanaolinda uwanja.
Sawa sawa.
Huu uwanja unalindwa bwana. Huu uwanja unalindwa.
Sawa sawa. Simba ameuteka uwanja.
Wako tangu siku ya Jumatatu hapa hawalali.
Bwana.
Wanakula hapa hapa, wanaoga hapa hapa na umewakuta wanavaa vizuri, wanapiga viatu rangi lakini wako hapa hapa.
Sawa sawa.
Yaani hakuna mtu ambaye anaingiza pua hapa kuja kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Smart kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo wazee wangu wanahakikisha mambo yanakwenda sawa. Lakini pia mzee anaitwa nani yule?
Zaka zaka.
Zakazaka. Huyu anatokea Temeke pale.
Bwana.
Taifa kubwa pale. Naye hawa ni watu wanao struggle, wanahangaika na Simba yao ikiwa inacheza mechi fulani kubwa, wako hapa. Yaani imagine wametoka Dar es Salaam wako hapa na wameteka hii Zanzibar wao wenyewe. Kwa hiyo wanaangalia kila engo, kuna kitu gani kibaya kimeletwa, kuna kitu gani ambacho kimefanyika. Yaani wao wanahakikisha usalama na kwa wao toto kimenyoka, ndio maana unaona amesema Friji Bovu wewe bwana njoo, wewe mtu wa watu, una baya, umeenda Egypt, wewe bwana njoo upige maneno.
Protocol imenyooka. Sawa sawa. Sawa
Na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea na wadau wetu.
sawa.
Ingekuwa sio wao, wewe Afrika tungekuja hapa, hata tusingeweza kuja hapa.
Tusingepata nafasi. Basi pongezi ziende kwao.
Wazee wa Simba hawana baya, waishi miaka mingi sana hawa, kwa sababu kwanza wanajali, pili wana utu, sijawahi kusikia ugomvi ugomvi. Ni wazee fulani wa karimu, wenye busara zao. Mimi nawapa maua yao. Kusema kweli ni watu wa maana sana hawa. Wazee wa Simba peponi moja kwa moja, ni watu ambao wanajali watu. Sijawahi kusikia vurugu vurugu hawa.
Sawa sawa.
Watu wa maana sana. Vilabu vingi vinapaswa kuiga Simba, sio tu kabisa, sio uwanjani tu, hata kwa wazee.
Sawa sawa.
Vilabu vingi sio tu kuiga uwanjani mpira Simba wanaofanya kimataifa, kuiga hata wazee wenye busara.
Hatujawahi kusikia wamepiga watu Simba.
Hawajawahi kupiga watu hawa.
Sawa sawa.
Yaani hawashiki watu mashati, hawapigi watu, wanazingatia heshima na busara, lakini zaidi wao hekima ndio imetawala kwao. Kwa hiyo kwangu mimi nawaambia wazee wangu, ninyi endeleeni hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Ninyi mnapaswa kuigwa katika jamii.
Sawa.
Bwana, twende uwanjani eh?
Bwana Devi, umewaona bwana Stellenbosch.
Bwana, nivue viatu, nimechoka baba.
Pole bwana, leo imekuwa siku pevu sana.
Hivi viatu vitu.
Bwana, pole sana, pole sana.
Nimevivua kabisa. Bwana, nimeangalia Stellenbosch kwa mara ya kwanza nawaona mazoezini.
Sawa.
Unajua jana niliwaona, lakini leo nimewaona vizuri zaidi.
Walikuwa karibu.
Karibu zaidi.
Sawa sawa.
Walikuwa wanatengeneza mind game kwamba goalkeeper wao namba 1 Stevens Junior hatakuwepo kwenye kikosi, lakini leo nimemuona na mwamba bwana amefanya press conference leo alikuwepo.
Yupo huo.
Ukija kwa mara ya kwanza kama hujawahi kumtazama uwanjani, unaweza ukasema huyu ni kocha msaidizi ama kocha wa makipa au kocha wa bondia huyu. Jamaa limeenda hewani futi 7.
Pande la mtu.
Pande la jibaba fara midevu. Alafu jamaa anaongea na confidence kuliko hata kocha. I say wa jamaa na watu. Alafu amezaliwa pale pale South Africa, unajua ni mzawa.
Bwana.
Kwa hiyo wana wachezaji wazuri sana kusema kweli, na wana timu ya kizazi kipya. Alafu timu tajiri, timu ambayo imechipuka, alafu timu tajiri, timu ina pesa.
Sawa
Lakini mimi nimewatazama kwenye mazoezi yao. Hawa jamaa wanaonekana hawaonyeshi mazoezini kama kuna kitu cha ziada ambacho wanacho. Alafu wameanza kuingiwa na upepo. Yaani kuingiwa na upepo kwa maana Ujaribu kuangalia hata namna ambavyo wanaishi, wana hofu kubwa sana imetanda. Hata ukiangalia mazoezini hawa pressurize, yani huoni kabisa kama kuna kitu ambacho wamekuja kufanya tofauti. Hawafanyi mazoezi yale ya kutisha, purukushani uzione.
Purukushani zile.
Lakini pia jamaa wamefika kwenye press conference, nimemsikiliza kocha wao. Mara kocha wao ameappreciate sana Simba. Anasema Simba ni timu kubwa Afrika Mashariki na kati Afrika, kwa sababu Simba iko kwenye rank. Ameitaja pale top 4. Unajua kuna watu hawawezi kuitaja Simba top 4 hata tu akizungumza akiwa anakula biriani au hata akiwa anakula ubwabwa njegere. Yaani mtu anakula ubwabwa njegere unashushia na juice alafu uisemi Simba kwamba iko nafasi ya 4, lakini kocha wa Stellenbosch amesema Simba ni nafasi ya 4 kwa ubora Afrika, pointi 43.
Stellenbosch amesema sawa sawa,
Kwa hiyo ni timu ambayo imejitofautisha na ni timu ambayo imejitanabaisha, timu ambayo kwa sasa ni timu tishio zaidi Afrika. Kwa hiyo wao wanakuja kwa tahadhari zote kuhakikisha hawataruhusu kufungwa magoli mengi. Yaani anasema hawataruhusu kufungwa magoli mengi.
kufunga magoli mengi, lakini wanaamini watafungwa,
Wanaamini watafungwa, lakini anasema hawataamini.
hawataruhusu magoli mengi.
Yes.
Sawa
Alichojaribu kuelezea kocha ni kwamba kocha wa Stellenbosch kwamba Simba ameshinda mechi zake. Uzuri kila mechi amepata matokeo ukiachana hiyo ya Al Masry, lakini asilimia kubwa anapata ushindi wa 1.5 akosi. Kwa hiyo anaamini ni timu nzuri ambayo imeimarika kila idara. Kwa hiyo yeye amekuja na tahadhari zote kuhakikisha hawataruhusu magoli mengi kama ambavyo Simba amewahi kufanya. Kwa hiyo ili waweze kuibuka na ushindi kule Durban, wanapaswa kuhakikisha wanacheza compact kweli kweli kwa nyima uhuru Simba kwa kucheza, ili wacheze low block, kwa maana kama kupaki basi kama ambavyo wanafanya, ili Simba wasiwafunge magoli mengi au wasiwafunge kabisa. Hiyo ndio itakuwa pona pona yao pale Durban, kwa sababu hawatacheza pale nyumbani, hawatacheza Johannesburg, hawatakuwa Joburg, wanaenda kucheza Durban, South Africa. Kutoka Joburg hadi Durban kwa basi ni masaa takriban 5, masaa 5.
sawa.
Yaani ni kama Dar es Salaam hadi unaipita Morogoro, ye?
Dodoma hiyo, Dodoma hiyo, kama ni masaa 5 Dodoma.
Dodoma unafika? Dodoma hiyo. Ehe. Kwa basi hiyo, kwa basi ni masaa 5 kutokea Joburg. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto kwao. Na amesema kwenye press conference kwamba mwandishi aliuliza kwamba okay, unaonaje ninyi kucheza na Simba katika uwanja wa New Amani wakati Simba wao wakiwa wamezoea zaidi uwanja wa Benjamin Mkapa, unaona kuna faida yoyote ninyi kutumia katika uwanja wa Amani Complex? Akasema Simba na wa appreciate kwa sababu ameshatumia uwanja mara kadhaa, hatuwezi kubweteka kwa hilo kwa sababu tunawafahamu Simba ametumia uwanja wanaufahamu, lakini zaidi ni kwamba Simba wako nyumbani. Ehe, lakini kingine ni kwamba hata wao wanafahamu kwamba hawatacheza kwenye uwanja wao, watakuwa neutral ground, wataenda huko Durban. Kwa hiyo wanaamini kwamba hiyo sio kigezo kingine. Kwa hiyo kwa upande wa makocha wameelezea vizuri. Fadlu Davids namkubali, ni kocha ambaye huwa hajawahi ku underrate timu yoyote, hajawahi kuishushia heshima timu fulani. Hata kama timu ni mpya, ameipa heshima yake. Anasema hawa Stellenbosch ni timu ambayo imeanzishwa muda sio mrefu sana, lakini ni timu ambayo imeleta mageuzi. Funga Orlando, funga Mamelodi, imeshampiga Zamalek. Kwa hiyo inafunga watu. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ni timu ambayo inacheza kisasa kabisa, wachezaji vijana, lakini ni timu ambayo imekuwa na philosophy ya kuuza zaidi wachezaji.
Ya kuibeza ya
Kwa hiyo yeye anaamini ni timu ambayo inajengwa, inakuja ku take over, inakuja kuwapita Orlando, inakuja kuwapita Kaizer wakiendelea na mwenendo wao. Lakini kwa sababu Fadlu Davids anawafahamu vizuri Stellenbosch, ana uhakika wa namna gani anaweza kuibuka na ushindi katika mechi hiyo. Fadlu anasema na ili kuweza kufika finali anapaswa kuimaliza mechi kesho.
kesho, amekiri kabisa.
Yes, amekiri kwenye press conference yake for the first time. Namsikia Fadlu Davids akitoa silaha zake zote za kivita. Ogopa sana South Africa yule anajilipua mbele ya vyombo vya habari kwamba nataka nimalize mechi.
Maneno ambayo kifua. Dar es Salaam huku Zanzibar,
Mimi najua mara nyingi walimu wengi waga wanajificha kwamba bwana tutacheza nao na nini, hatutawafunga sana labda, lakini akasema nataka nimalize hii mechi.
yeah, sure, anaficha mbinu
Ikitokea kama nikipata matokeo ya magoli mengi kule, najua naenda kupata matokeo ya kurelax, lakini ikishindikana kuwafunga, basi tusiruhusu goli lolote, kwa maana walau suluhu ya bila bila, kwa sababu ukiruhusu goli 1-1 ikatoka sare ya 1-1, Simba na Mlima anatakiwa akashinde goli 2 kule, 2-0. Kwa hiyo yeye anasema watahakikisha katika maeneo yote wanakuwa superb, kuanzia eneo la ulinzi, eneo la ushambuliaji, kote wanakuwa wako superb. Sasa nimeangalia mazoezi ya Simba pia. Mazoezi ya Simba kwa siku ya jana na leo, Simba wachezaji wao wanaonekana na ari sana, na ukiachana na bonus ambao wamepewa, nimezipata za ndani, hii tu kwenda fainali kuna bilioni 1.
taka mchezo Wewe Friji bovu.
Kaka friji bovu yeye ipo kwa milioni 1,000, kwa kuna bilioni 1, bilioni 1.
Milioni 1,000. 1 billion.
Wakienda fainali, wakiuchukua ubingwa Simba ana bilioni 2.
Eh? Hiyo bonus, hiyo ofa kwa wachezaji.
Wakiuchukua ubingwa Mohamed Dewji, na sasa hivi ameongezeka kontao moja J Root.
Bwana. Ujasiri huyo.
Wewe unafikiria itakuwaje? Yaani ni kwamba Simba bilioni 1 wakifika, yani 1B wakifika hatua ya fainali, bilioni 2 wakifika fainali. Mo sasa hivi yeye hataki pesa brother. Hizi pesa kusema eti kwamba Simba akifika fainali wakichukua ubingwa sijui kuna mzigo fulani wataupata. Yeye anachotaka ni heshima. Anachokitaka sasa hivi ni kutengeneza historia na rekodi mpya akiwa kama mwekezaji wa Simba. Kwa hiyo yeye kwanza ni tajiri bilionea kijana mdogo zaidi Afrika, namba 1 Afrika. Kwa hiyo anachowaza yeye ni kwanza kupata heshima. Hata baadaye unaposikia bilionea kijana namba 1 Afrika Mohamed Dewji pale kwenye Forbes, majarida ya Forbes anatajwa Simba Sports Club ambao ni machampions wa Africa Cup Confederation. Kwa hiyo anavyotajwa kule kwamba kwenye jarida la Forbes kwamba bwana Mohamed Dewji Gulam yeye ni tajiri bilionea namba 1 kijana
Tajiri namba kadhaa akiwa ni mwekezaji Simba.
wa Simba Sports Club waliochukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Simba ambaye amechukua ubingwa.
Kwa hiyo hiyo kwake ni furaha.
Bwana, bonge moja la heshima.
Kwanza itamuongezea wateja kwenye biashara zake, makampuni yake yataendelea kufanya vizuri.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo yeye milango pia itafunguka, yeye mwenyewe analijua hilo.
Na milango itafunguka.
Kwa hiyo ndio maana kila siku anasema shabaha yangu ni kufika finali na kuchukua ubingwa wa Afrika. Na of course kuna dalili msimu huu kuna jambo litafanyika. Sasa nimeangalia wachezaji wa Simba. Ukiachana na hiyo bonus ya bilioni 2, kuna self bonus ambazo zipo sasa.
Kuna nyingine.
Hii achana na ile ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania goli moja milioni 20.
Bwana we.
Kutoka milioni 10 hadi milioni 20 goli moja.
Milioni 20. Mama we.
Sasa kama Simba akishinda goli 5 kuna milioni ngapi? 100.
Ai.
Goli 5 kuna milioni 100 ya wachezaji.
Milioni 100. Ai bwana
Alafu hapo hapo mzee Azim Dewji. Azim Dewji anakuambia goli moja ni milioni 10. Ile iliyopita ilikuwa ni milioni 5, ambapo assist milioni 2.5, goli milioni 2.5.
5.
Kwa hiyo goli moja walikuwa wanagawana. Mfano Shomari aligawana milioni ile milioni yake 5, yeye aligawana na Elie Mpanzu Kibisawala.
Mpango ya
Kwa sababu alimpa assist nani? Elie Mpanzu. Kwa hiyo Mukwala kagawana na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
na Mukwala kagawana na Shabalala.
Kwa hiyo hata kesho atakayetoa assist kuna milioni 5, atakayefunga kuna milioni 5 za mzee Azim Dewji. Unaona bana? Kwa hiyo pesa zimeongezeka na anaona mzee anaona kwamba ile 1993 dhidi ya Stella Abidjan Simba kukosa ubingwa na mzee Azim Dewji alikuwa mfadhili kipindi kile, aliahidi kwamba watapata magari.
Fedha juu ya fedha. Kia.
Kuna magari alikuwa anaitwaje?
Kia.
Kia. Wakati huo walikuwa na makanga wanashangilia.
Da.
Endapo Simba angeshinda ilikuwa wachezaji wanapata magari. Sasa anataka kwenye miaka 30 yake aliwahi kuongoza pale Simba kama mfadhili na akiwa mshabiki na mwanachama kindakindaki, anataka kipindi hiki ambako Mungu amempa walao, amemjalia fedha, mashallah, biashara zake zinaenda, alipe fadhila kwa Simba, wafanikiwe wachukue ubingwa wa Afrika.
Nimjalia.
Hata pale ambapo sasa atastaafu ataitwa mbele za haki au amefanyia kitu Simba. Kwa hiyo ndo maana anapambana kila siku usiku na mchana. Hivi naweza nikakwambia kitu, mzee Azim alinidokeza kwamba mpaka kufikia sasa ameshatumia karibia milioni 100 kwenye miezi mitatu. Milioni 100.
100.
Yani ile tu kusafiri huku na huku, kusupport baadhi ya mashabiki, kusafiri na timu, unaona bana, motisha, accommodation,
Ya kweli. Accommodation milioni
vingine vya ndani siwezi kuvisema. Kwa sababu nakumbuka tulipokuwa Egypt pale, kuna watu kuna benchi la ufundi lilitolewa economic class wakapelekwa business class kwenye ndege.
100. Bwana wewe.
Na hiyo mzee Azim Dewji wakati anaingia kwenye ndege yeye alishakata tiketi yake ya business class, akakuta makocha wako kwenye economic class, akasema bana, yeye mimi bana Fadlu, mimi natamani kwa uwezo wako, kwa namna ya upambanaji wako, kwa namna ambavyo timu umeifanya imekuwa comfortable, umefanya Simba imekuwa tishio, wewe na benchi lako la ufundi lote, nataka niwalipie business class.
Economy. Mwanzo mkakaa economy.
Wote wakakaa mbele hadi Selemani Matola Veron na kupa za ndani. Hii hamna mtu anajua.
Na kule si chini ya milioni 5, milioni 7 nauli hiyo.
Sasa yeye kwake dola 100, dola 200, dola 500, dola 1000 sio hela kwake, ameshapambana, Mungu amemjalia, ameshapata pesa.
Kawaida.
Kwa hiyo furaha yake ni Simba tu sasa hivi fanye vizuri.
Fanye vizuri.
Just imagine miezi mitatu ameshatoa milioni 100 ya kwake mfukoni, sio kwenye klabu, hagusi kwenye klabu, kwenye mfuko wake.
Kwenye mfuko wake mwenyewe.
Yaani lengo nini? Timu ifanye vizuri. Na kesho hapa New Amaan Complex anahamasisha watu waje wachangie damu.
Mashallah.
Amenunua jezi 200 Pisi 200 kwa mashabiki ambao watakuja kuchangia damu hapa. Hapa hapa ni Amani. Watu wa damu salama watakuwepo. Kwa wanakuja kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanapata changamoto mbalimbali. Mfano mtu watu wapata ajali, lakini pia wakati huo wanaokuja kuchangia damu wanaiombea na Simba dua. Kwa hiyo dua pia zinafika. Sababu unapokuwa unatoa damu unasaidia watu.
Naongezeka baraka juu ya baraka. Yeah.
Unapokuwa unasaidia watu ambao wanapata matatizo, ina maana Mungu anapokea. Simba anashinda. Kwa hiyo mzee anapambana kuhakikisha Simba inashinda kwa njia tofauti tofauti. Leo walikuwa Muhimbili pale na wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba walikuwa wanachangia damu na kila mmoja alikuwa anapata jezi na mpira.
Du.
Kila mmoja leo aliochangia damu pale Muhimbili alikuwa anapata jezi na mpira.
Yes.
Unaona bwana, mzee alikuwa anafanya yake. Kwa hiyo najaribu kuelezea tu namna ambavyo wana Simba. Alafu faida nyingine, kwa nini Simba wanavuka kwenda nusu finali? Na kwa nini Simba wanakuwa comfortable kuitaka hii kombe? Kwa sababu wameungana. Unajua sasa hivi viongozi wa zamani, viongozi wa sasa, wazee wa Simba wameletwa pamoja. Miaka ya nyuma wazee kidogo walikuwa wametengwa. Nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Wazee walikuwa wamewekwa pembeni, wanafanya mambo yao, wanakula wenyewe. Sasa hivi wazee wamerudishwa.
Ndio maana alikuwa wanaishia kwenye robo kila siku.
Wazee wanadua, dua inafika.
Dua za wazee sasa hivi
Sasa mzee wangu huyu hapa, haya yuko hapa leo, wako karibu, wanapata posho, wanafurahi, wanakula vizuri.
ana enjoy na Simba yake. Sawa sawa.
Kwa nini Simba isishinde? Kwa hiyo kuna namna Simba ameungana, na hii ndio kitu wapinzani wao hawapendi.
Ah, wapinzani wao.
Walikuwa wanatamani hawa jamaa wafarakanage tu, kama ambavyo anafanya mzee Mwinyi na Seif Kaduguda. Unajua Kaduguda ni alishakuwa kiongozi wa Simba, alikuwa mwenyekiti yule, alikuwa makamu mwenyekiti kabisa.
Makamu mwenyekiti.
Kuna muda anawachamba eti badala wachambue Simba vizuri anawachamba. Wewe hata kama labda umekosana kiongozi fulani, hujakosana na Simba.
Kweli unazungumzia Simba, okay.
Wao unaenda kwenye media unasema Simba vibaya. Ikifanikiwa ndio unaenda press yetu unaisifia Simba. Oh, Simba hii inatakiwa apite njia hizi.
Haitakiwi.
Ungesema mapema. Ukiona kiongozi yoyote anaikana timu katika nyakati fulani ngumu, huyo sio kiongozi wa mpira na huyo sio mtu wa mpira.
Fine. Sawa.
Huyo ni snitch.
Sawa.
Huyo ni adui.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu kuna wakati wazee hawa wanapaswa kufahamu kwamba kuna muda timu itapitia kipindi fulani kibaya, tunapaswa kuwa nayo.
Yeah.
Tena kipindi kigumu ndio unapaswa kuwa nayo.
Sawa sawa, kuliko kipindi cha raha.
Sababu mwisho wa siku kipindi cha raha unakumbukwa.
Unakumbukwa ya.
Leo watu wako hapa. Sasa nimeona wachezaji wa Simba wanamotisha. Na kwenye ile mechi Mohamed Hussein Tshabalala ndio mchezaji ambaye amecheza msimu mingi sasa hivi Simba Sports Club.
Yeah.
Yaani yeye ndio kinara wa muda mrefu akifuatiwa na Shomari Kapombe.
Kifuatiwa na Shomari. Yeah.
Zimbwe ana misimu karibia sasa hivi 12, sasa hivi kwa 11 anaenda 12.
Unaenda msimu wa 12. Unaenda
Ameshachukua Afrika robo finali 6 zile Confederation 2, CAF Champions League amefika 4.
mara 4.
Sasa hivi ana nusu finali. Ndio mchezaji pekee Simba ikifungwa analia. Mimi nanikumbusha Mohamed Hussein Tshabalala mechi ile ya Yanga na Simba. Goli 5.
5-1.
Aishi Manula anaenda kumuongelesha Zimbwe. Zimbwe akaupiga bamiza mpira huko. Unaniambia nini wewe umefungwa mzee? Unafungwa tu ufuati baba. Ufuati. Afu unataka kunishauri nini? Yeye na Kapombe waga wanaumia sana, wanalia sana. Sasa wale jamaa Zimbwe anasema before match ilikuwa unamfanyia exclusive wewe mwenyewe.
Yani limoja.
Before match anasema siku moja kabla ya mechi waliwekewa wimbo mmoja hivyo wa ku motivation.
Na leo atawekea.
Wakawa wanaosikiliza pale, na anasema yeye akaomba. Anasema ukiwa unaomba kwa uchungu Mungu anasikia sana dua yako kwa haraka.
Anasikia dua.
Anasema akamwambia Musa Pimpin Kamara, today you are going to be hero of this game.
Pia na Mpanzu.
Akamwambia Mpanzu, Elie Mpanzu, today you will be hero, utakuwa shujaa katika mechi ya leo. Mungu amejibu, wale ndio wamekuwa mashujaa.
Ya kabisa.
Mpanzu kafungua,
Pia goli la kwanza chuma maridadi.
Pimpini kaokoa, Michomo kaokoa mikwaju miwili ya penalti.
Oh,
Kwa hiyo Zimbwe dua ilipokelewa. Shomari Kapombe kavaa jezi 100 100% Jesus.
100%.
Kwa nini? Ni wakongwe kwenye ile timu waliobakia na wana machungu na hiyo timu. Kwa hiyo Kapombe na Zimbwe wanaenda kuipeleka Simba finali. Trust my word.
Kombe?
Na Zimbwe anapeleka Simba finali. Kwa nini? Usinia wao. Wanaweza wasifunge goli, lakini wakacontribute kutia hamasa, chachu kwenye timu pale.
Yeah.
Motisha, kuambia Jean Charles huwa don't play, don't waste time. Kwa sababu Jean Charles huwa ana hiyo tabia. Anaona nafasi ya kumpa mtu pasi, anataka aupige yeye.
Anawanao.
Muda ambao anatakiwa kupiga ndo anatoa pasi. Kwa hiyo he should be very aggressive, na hicho ndicho ambacho atakuwa anashauriwa na kina wakubwa, kina Kapombe, kina Ngoma, kina Zimbwe. Bwana, unapopata nafasi funga funga. Nafasi ya kutoa pasi toa, tuache uchoyo kwenye hii. Utaona kazi itakayofanyika. Lakini pia kina Elie Mpanzu wanamsikiliza Zimbwe, wanamsikiliza pia nani, Kapombe. Ninaamini Kibu Dennis kwa uchungu alionao na Simba Sports Club, kwa uchu wake alionao na Simba Sports Club, anaweza akahakikisha anapata matokeo.
Na nimeangalia vitu vingi sana ambavyo vinanipa factors ya kusema Simba pengine anashinda kesho mechi kwa goli nyingi, kwa sababu nimeona aina ya Fadlu Davids ya upangaji wa kikosi. Kwa siku za hivi karibuni ameona kwamba anaanza na Steven Desse Mukwala.
Yeah.
Mechi yoyote inayohitaji matokeo ya ushindi wa goli si chini ya goli 3, Mukwala lazima aanze naye. Kwa nini? Kwa sababu yule mwamba hana muda wa kupoteza.
Yeye nafasi kaba.
Hana muda wa kupoteza. Yaani kwanza anakupa faida. When you play without a ball, yani kwa maana ukiwa unacheza bila mpira, Mukwala anaongeza namba kwenda kusaidia kukaba.
Yeah, kweli sahihi.
Yuko very quick, anaenda kuhakikisha mpira unarudi katika eneo sahihi. When you play with ball, utampenda Mukwala kwa sababu atakaa kwenye eneo lake, kwa maana kwenye D nje ya 18, alafu anawa. Alafu pembeni kule kuna Elie Mpanzu ambaye yeye hana tabia ya kupoteza muda, volcano.
Tayari.
Anaitwa ndege ya vita yule. Ndege ya kivita baba inalipuka hivi, alafu Mungu anasaidia.
Puka tu.
Kuna dalili mvua hamna amani hapa. Wazee wampiga dua hapa jana.
Bana.
Piga sana kasusu hapa nje hapa. Hamna mvua kesho. Sasa ardhi ikiwa imenyooka na ardhi yenyewe Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi tayari amejenga uwanja wa kisasa, uwanja unateleza.
Hali zitakuwa sana.
Wewe Elie Mpanzu kuna mtu wa kumzuia pale Brian Onyango beki raia wa Kenya ambaye ndio beki kitasa wa timu ya Stellenbosch anaisifia Simba, anasema Simba wana kikosi kipana, na akamtaja akasema Simba ana kikosi bora, akamtaja Elie Mpanzu mchezaji anayemwogopa, akamtaja Kibu mchezaji anayemwogopa, akamtaja na Ahoua wachezaji ambao ni tishio.
Mpanzu.
Yeye ni mchezaji wa timu ya Stellenbosch, lakini amewasanukia wachezaji wa Simba kwamba wana hatari hiyo, amekubali uwezo wao.
Amekubali.
Uwepo wa Kibu Dennis, uwepo wa Elie Mpanzu umeongeza chachu. Na of course Simba katika sajili bora alizofanya msimu huu ni kumpata Elie Mpanzu Kibisawala. Yaani wasingempata Elie Mpanzu, sijui Simba kama angefika hatua.
Na angekuwa na
Unajua sababu gani? Brother, mimi nimefika kwenye makambi ya Simba, kambi ya Simba nyingi. Unajua Elie Mpanzu ndo anaomba.
We.
Hata kuombea chakula. Elie Mpanzu baba.
Hey.
Yule jamaa alinishangaza. Sema Wakongo wengi bana wanapenda sana, wana imani sana. Siku ile tulifika kwenye kuwaombea wachezaji na watumishi wa Mungu kutoka kwa Mwamposa.
We, yani hadi kwenye chakula.
Elie Mpanzu ndio wa kwanza aliomba mafuta upako.
Acha bwana.
Yaani nani anaanza? Elie Mpanzu anataka. Yeye na Kibu. Kibu ndo alikuwa wa kwanza.
Nipe.
Alafu Elie Mpanzu kabla hata hajaambiwa tufumbe macho tuombe, Elie ameshafanya hivi. Muda anaomba. Usimuone vile yule mwamba anaomba. Akitoka mazoezini kambini kwa jamaa mmoja anaitwa Mzee wa Gereji, Mwananyamala mazoezini. Kwa hiyo Mzee wa Gereji anampa mazoezi magumu sana na anafikisha mbali sana.
Na yule jamaa hatari sana.
Kisema kweli hata Mzee wa Gereji ana mchango mkubwa kwa wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kesho kwa uwezo wa Simba kipindi cha kwanza naona wana magoli 3 kabisa.
Kipindi cha kwanza.
Wanamaliza mchezo.
Kipindi?
Cha kwanza. Jamaa shaingia upepo.
Lakini wale wanasifika kuwa na uwezo mkubwa sana kufunga duka. Yaani wakifunga duka ama wanajua kupaki basi, na wakishapaki basi wanang'oa na matairi yenyewe.
Ndio nzuri. Ndio nzuri. Kwa Simba ndio nzuri. Na kwa sababu hawatakuwa wanawapa Simba shida kwenda kuwashambulia.
Wasia.
Kwa energy ya Simba atakayokuwa nayo itakuwa ni kwenda kuwavamia kila wakati.
Itakuwa ni bab
Hakuna kitu kizuri kama adui akiwa anakaa kwenye kambi yake.
kama kwenye mechi iliyopita.
Hamove. Yaani adui haendi kukonka eneo la mpinzani. Adui akiwa katika eneo lake ni rahisi kumpiga kwa sababu unamvamia.
Jana kwa hapo hapo.
Unatega mabomu yako kaskazini, kushoto, magharibi, mashariki. Kadiri unamsogelea, yeye bado anarudi nyuma, unampiga vizuri sana. Ukitaka kujua mabondia wengi ambao huwa wanapigwa ni wale wanaoweka gadi.
Yeah, na ukiziba sana utachoka.
Kwa sababu ukiweka gadi anakupiga za mbavu, anakulegeza.
Bado ukiachia.
Akishakulegeza tu ukiachia anaanza kupiga sasa left hook, right hook, uppercut, anamaliza mchezo.
Devo umepita kwenye ngumi wewe.
Nakutajia vitu vizito sana humo. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo wao Stellenbosch watakuwa wanakaa chini kama bondia. Watakuwa wanakaa hivi. Wanaweka gadi. Unaona bwana eh? Au Simba watakuwa wanampiga za hapa za chembe.
Lazima taachia.
Piga za chembe, wanamlegeza hapa. Akishamlegeza hapa atakubali. Akishakubali anampiga uppercut. Akishakaa vibaya right hook, left hook.
We.
Ah we, jab ya kulia, jab ya kushoto, anamaliza mchezo.
Mapema.
So Simba anashinda game kaka.
Simba?
Mzee wangu hapa alisema Simba anashinda goli 5.
Simba?
Anashinda goli 5 mzee wangu alisema.
Hamsa.
Alisema goli 5.
Na sio mara ya kwanza kushinda goli hizo.
Simba alimpiga Horoya goli 7 Mkapa.
Hapa.
Simba alipigwa goli 1-0 kule, akampiga 7 pale. Tena kocha alikuwa mzee objective Robertinho Oliveira. Simba alimpiga Jwaneng Galaxy goli 6 pale. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa?
Simba akampiga Wydad Casablanca chuma 2, Willy Somba Somba Onana. Simba Wydad ndo akapotezwa kabisa na Simba paka leo hayupo.
Tayari na Wydad akapotelea hapo mpaka leo.
Simba yuko nafasi ya 4 Afrika, watu hawaongei. Imagine Yanga ndo angekuwa nafasi ya 4 brother, mngekunywa maji mjini nyie.
Hebu bwana.
Yanga nafasi ya 4, mabango hadi chumbani kwako ukuta bango. Kama leo tu nimekuta bango Babati pale wanasema karibu mwenyekiti wa wasemaji Afrika.
Yaani kufika tu kwa bango amekuwa nafasi ya 4.
Yaani semaji leo kapigwa akapewa onyo milioni 5 amelimwa mara baada ya maneno ya uchochezi na nini. Alafu Babati wamemwekea bango Yanga. Alafu Simba wako nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Points 43, they don't talk.
Ukimya.
They quiet na hawasemi chochote. Wako wanapambania hapa kwenda finali. That's how biggest clubs have to be. Yaani klabu kubwa siku zote haitakiwi kuongea, kupiga makelele. Acha maneno yaongee. Na hata leo friji bovu halijafika hapo kwa bahati mbaya. Wewe Zanzibar yote mtu nimeenda Kendwa huko watu wananijua.
Wana kama
Friji apite.
mtu kaluka barabara bado kidogo agongo na gari.
Friji.
Watu hii jamani.
Kwa nini? Kwa sababu sijikwezi, sijirushi mabega.
Yeah, iko real.
Mtu ananipigia simu hata saa bana tutafanya hivyo. Kwa Simba anaenda kushinda hiyo mechi. Cha msingi anapoenda kushambulia ahakikishe naye anafunga duka kujilinda. Sio unaenda kushambulia. Kwa hiyo atapaswa kubaki Karabu pamoja na Hamza, lakini Kagoma na Ngoma hawapaswi kupanda sana. Wao majukumu yao yatekeleze, kupiga long passes, pinpoint passes, side passes, zote zile ambazo zina hatari. Sababu miongoni mwa pasi ambazo zinaua mstari, zinavunja mistari, zile kila passes ambazo zinaharibu kwenye low block ni zile pinpoint passes.
Kila pass.
Unapiga mpira unazunguka, unabetua. Ukiubetua beki si mpira unampita kwenye mbavu, Kibu ule pale, Mpanzu ule pale, Ahoua ule pale, Mukwala ule pale, saa ngapi? Kwa hiyo Fadlu Davids anawajua. Yaani wao wanavyowaza kujilinda, Fadlu anawapasua wale jamaa. Tena wakijilinda wanapasuka. Simba walicheza Constantine low block.
Yeah, sure, yeah.
Constantine walifunga duka, wakakaa hivi. Dakika 70 70 80, oya Kibu anawapasua. Mpanzu anamwekea Kibu anajaza, alafu Ateba anamaliza shughuli, watu walete kati.
Charlie.
Sfaxien alifanya hivyo hivyo, shughuli ikaharibika.
Ndo kabisa.
Kwa hiyo kwangu, kwa Simba kucheza na timu ya low block alafu ashindwe kupata matokeo, labda tu waamue kunivua nguo, ila timu ya Simba mimi naamini ni moja ya timu ambayo ina uwezo wa kucheza. Yanga walitafuta dakika 90 brother, goli moja. Simba dakika 70 80 washapata magoli mawili dhidi ya Constantine. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwepo wa Fadlu Davids, Simba anaweza kwenda kuweka rekodi mpya. Na alafu kingine ni ile self motivation ya mchezaji mmoja mmoja. Jean Charles Ahoua akiwa Stella Abidjan hajawahi kupata mafanikio haya ambayo anapata. Nusu finali hajawahi, robo finali hajawahi.
Hajawahi. Hajawahi.
Huyo Deborah Fernandez ametoka Mutondo Star. Huko timu ilikuwa inashuka daraja hiyo. Nouma ametoka zake huko Maniema, hamna.
Hivyo watu
Haya, njoo angalia hapa juu. Labda Ngoma na mafanikio, ana beji ile ya CAF. Yule afaa vizuri, aje afanya vizuri, Al Hilal afaa vizuri, SV. Lakini ukiangalia wote wachezaji wengi, Karabu hana mafanikio hayo, Hamza hana mafanikio hayo, kina Shefono Malone hawana mafanikio.
ndo kabisa
Njoo pale juu, Kibu bado maskini hajapata. Haya, njoo angalia pembeni kule, Mpanzu bado hajafikia mafanikio.
bado.
Njoo angalia pembeni huku, Mukwala hajafikia tena. Mukwala ndo kabisa ametoka Vipers, amecheza URA ya Uganda, amecheza Asante Kotoko, hajafikia huko. Ateba walau ana beji, lakini Ateba this time kuna vitu vingi vimelose kwake, kwa hiyo anatakiwa kupambana zaidi kujirudisha kwenye kiwango chake. Unaona eh? Yes. So to me Simba ana kila sababu ya kushinda hiyo mechi kwa sababu.